Taarifa mbaya kuhusiana na msanii Diamond Platnumz imezidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na kutia hofu baada ya kile ambacho kimeonekana kuzungumzwa na moja ya watangazaji kutoka pale West Africa. Sijui kama ni Nigeria au ni Ghana, kutokana na lafudhi ambavyo ilikuwa inaonyesha ni kama vile Nigeria fulani. Na kuwekea hapa clip ya video uweze kutazama kile ambacho kuna mmoja mtangazaji alikuwa anakisema kuhusiana na Diamond Platnumz. Of course ni taarifa mbaya kwa sababu alichokizungumza kimetia hofu sana, na nimeona pia comments za watu kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba wanaombea isiwe kama vile ambavyo huyu mtazamaji, amini huyu mtangazaji alikuwa anakisema akiwa studioni kwenye redio. Sasa kabla sijakuwekea hapa, naomba nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapa, kwa sababu nitakuwa nakusogezea updates nyingi zaidi kuhusiana na kile ambacho kinachukua vichwa vya habari sana kwenye mitandao ya kijamii huko uweze kufahamu kuhusiana na master wako. Kwa hiyo cha kufanya, tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates zote, lakini pia like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako hapa kuhusiana na kile ambacho huyu jamaa ameweza kukizungumza hapa. Nataka nikuwekee hii clip hapa, amezungumza kwa Kiingereza, so na kuwekea hapo msikilize, alafu then mimi nitakuja kukuwekea kwa Kiswahili hapa uweze kufahamu. Ni clip ambayo inasambaa sasa hivi, sijui alizungumza lini, lakini ni clip ambayo nimeona inasambaa sasa hivi. So msikilize, alafu narejea kwa ajili yako.
Diamond Platnumz, I think Tanzania, right?
Okay, yeah.
Tanzania musician. In the spiritual world, in the spiritual world, He's looking for oxygen to buy.
In the spiritual world.
In the spiritual world, he's looking for oxygen to buy in the spiritual world.
Buy.
That means the day he will need oxygen in the hospital, oxygen will not be there. Bad news will rain. So he should work on his dark side.
Diamond Platnumz.
His dark side. He don't know. So he should work on his dark side, because when that day reach, rushing to the hospital for oxygen, oxygen won't be there, because in the spiritual world, he's already looking for some already.
Sasa kama ambavyo umeweza kumsikiliza huyo jamaa kwa Kiswahili cha kawaida hapo, alichomaanisha huyu jamaa ni kwamba anasema katika ulimwengu wa kiroho Diamond Platnumz tayari ni kama vile hayupogi duniani, yani alishaga dedi kitambo tu, na anasema kwamba yule tunayemuona ni kama vile mzimu. Kwa hiyo kama ikija kutokea wakati wowote ukimuona Diamond anapambana ama anajitahidi kupambania uhai wake au pengine anapigania uhai wake kwa namna yote ile pale, basi ukiwa ukijua kabisa kwamba ilishakuwa ishatokea tayari. Kwa hiyo tunayemuona ni kama vile tuseme ni ghost au tuseme mzimu wake, I don't know tuchukulieje, lakini hii ni tafsiri ya kile ambacho huyu jamaa alikuwa anakisema kwamba kwa hiyo kama ikitokea yoyote ile pale, basi I mean, ukiona Diamond anateseka ni kama vile anafaitia, yuko hali mbaya, basi ujue kabisa kwamba ni tukio ambalo lilishaga exist kitambo sana, lilishatokea, lakini ni vile tu katika ulimwengu wa nyama tulikuwa hatujaona, ndio maana tutakuwa tunaona linatokea kwa wakati huo. Sasa sijui umefikiria nini mpaka kufikia hatua ya kusema hivyo kwamba katika ulimwengu wa kiroho Diamond Platnumz alishasepa. Mimi sijui, lakini ninachotaka kufahamu kutoka kwako ni comment yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho huyu mwamba amekizungumza hapa. Amefikiria nini hasa mpaka kufikia hatua ya kumzungumzia Diamond Platnumz? Inawezekana kwa kuna namna, lakini yote kwa yote mimi natamani kupata comment yako hapo, utakomentisha sana, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka wakati mwingine, bye bye.